Jambo wanafunzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili gredi ya tatu. Na leo tutazungumzia mada ya vifaa vya shambani. Mada iliyopita tuliangalia sauti za silabi. Leo vifaa vya shambani, kwanza lazima tuangalie shamba ni nini, na kisha pale shambani yule ambaye anafanya kazi pale ni nani. Basi shamba ni sehemu itumiwayo kukuzia mimea. Shamba ni sehemu iliyotengwa ambayo inatumia kukuzia mimea, na yule mtu ambaye anafanya kazi pale shambani tunamuita mkulima. Mtu ambaye anafanya kazi shambani, kunradhi, tunamuita mkulima. Basi hata tuangalie mifano wa vifaa vya shambani. Kwanza kuna jembe. Jembe ni kifaa ambacho kinatumika kulima au kuchimba ardhi. Jembe hutumika kulima au kuchimba ardhi. Kisha tuna panga. Panga ni kifaa chenye makali ambacho hutumika kukatia kuni au miti. Kifaa chenye makali ambacho kinatumia kukatia au kupasua miti tunaita panga. Kisha kuna sepeto. Sepeto ni mfano wa kijiko kikubwa ambacho hutumia kuchotea mchanga, udongo au nafaka. Sepeto ni mfano wa kijiko kikubwa ambacho kinatumika kuchotea mchanga, udongo au nafaka. Kisha kifaa kingine ni reki. Reki ni kifaa cha shambani ambacho hutumika kuburura majani au kusawazisha udongo. Kuburura majani ina maana kuwa kukusanya majani pamoja, na pia kinaweza tumika kusawazisha udongo ndio ardhi iwe sambamba. Kuna kifyekeo. Kifyekeo ni kifaa cha kukata, kupunguza au kufyeka nyasi. Kifaa ambacho kinatumika pale shambani kukata, kupunguza au kufyeka nyasi ni kifyekeo. Kisha tuna kifaa kingine, trekta. Trekta ni gari maalum la kilimo ambalo huendeshwa na mkulima pale shambani. Gari maalum la kilimo huendeshwa pale shambani na mkulima huitwa trekta, na mara nyingi hutumiwa pale kubeba mazao kutoka shambani hadi nyumbani. Kisha kuna plau. Plau ni chombo cha kulimia, hutumia fahali, punda au trekta. Plau ni kifaa maalum ambacho huwekwa kwenye fahali, punda au trekta ambacho kinasaidia kulima shamba. Kuna msamiati wa shambani. Kuna maneno ambayo yanatumiwa pale shambani, tunasema ni msamiati wa shambani. Kwa hivyo tutaangalia na niwaambie maana ya huu msamiati. Tuanze na neno panda. Panda pale shambani ina maana kwa kutia mbegu ardhini. Wakati ambapo mbegu inawekwa kwenye ardhini ndiposa ikaote itoe mmea, tunasema umepanda. Kisha palilia. Palilia ni ondoa magugu na nyasi dogodogo shambani kutumia jembe. Wakati ambapo unaondoa magugu, nyasi ndogo ndogo pale shambani ndio mmea uweze kunawiri na kustawi vizuri, tunasema kupalilia. Kisha kuna vuna, toa mmea uliokomaa shambani. Vuna, toa mmea uliokomaa shambani. Mmea ukishapandwa upaliliwe, kisha uwe umekomaa, baadaye mkulima atavuna. Kwa hivyo kutoa shambani tunasema ni vuna. Lima, andaa shamba liwe tayari kwa kupanda mbegu. Pia ni tifua au safisha udongo. Lima ni kuandaa shamba liwe tayari kwa kupanda mbegu. Pia tunasema ni tifua au safisha udongo. Kisha kuna fyeka. Fyeka ni kukata, punguza miti au nyasi ili ziwe fupi. Wakati ambapo unakata nyasi au miti au kukata miti au nyasi tunasema ni fyeka, na tunafyeka kwa kutumia kifyekeo. Kisha kuna kwekwe au magugu. Kwekwe au magugu ni mimea isiyohitajika shambani. Mmea ambayo haistahili pale shambani inaitwa Kwekwe au magugu. Kisha tuna mbegu. Mbegu ni sehemu ngumu katika tunda isiyoliwa na inaweza tumika katika kupanda. Sehemu ngumu katika tunda isiyoliwa inaweza tumika katika kupanda, tunasema ni mbegu. Kisha kuna msamiati mwingine, mbolea. Mbolea ni chembechembe maalum ambazo huwekwa mchangani au kwenye udongo ili kuongeza rutuba, ndiposa mimea ikimea iwe imestawi vyema. Basi huu ndio msamiati wa shambani, na hii ni mifano ya vifaa ambavyo vinatumika pale shambani. Pia kuna kifaa kingine kama toroli. Toroli ni kifaa ambacho kinatumika nini? Kusukuma mchanga au mbolea au mazao kutoka pale shambani hadi mahali kwingine. Basi natumai kuwa mpenzi mtazamaji utasoma vifaa vya shambani na uelewe na uweze kukuza lugha yako ya Kiswahili. Tukutane tena kwa kipindi kingine. Asanteni kwa kunisikiliza.